Ufisadi ambapo kamati ya bunge ambayo imekuwa ikichunguza kashfa ya mabilioni ya pesa katika mamlaka ya kununua na kusambaza dawa pamoja na vifaa vingine vya afya nchini KEMSA imewapata na hatia maafisa wakuu sita wa taasisi hiyo. Afisa mkuu mtendaji wa KEMSA ambaye alisimamishwa kazi kwa muda Jonah Manjari pamoja na mkurugenzi wa uagizaji wa bidhaa Charles Juma ni miongoni mwa maafisa ambao watachunguzwa kuhusiana na kashfa hiyo.
Kwa muda wa miezi 6 iliyopita, kamati ya afya ya bunge la Seneti imekuwa ikichunguza kashfa ya uagizaji na ununuzi wa bidhaa za kudhibiti korona zenye thamani ya shilingi bilioni 7.8 katika mamlaka ya KEMSA. Kamati hiyo sasa imewapata na hatia baadhi ya wakurugenzi wakuu wa mamlaka hiyo na sasa inamtaka mkurugenzi wa mashtaka ya umma na mkurugenzi wa ujasusi kuwachunguza maafisa 6 wa KEMSA ambao kwa sasa wamesimamishwa kazi kwa muda. Maafisa hao ni afisa mkuu mtendaji Jonah Manjari, mkurugenzi wa uagizaji bidhaa Charles Juma, mkurugenzi wa biashara Eliud Mureithi, mkurugenzi wa masuala ya kisheria Frederick Wanyonyi, Waiganjo Karanja wa fedha na mikakati na afisa yeyote atakayepatikana na kosa kuhusiana na kashfa hiyo.
Anhsone.
Katika ripoti yake, kamati hiyo imebaini kuwa afisa mkuu mtendaji wa KEMSA na usimamizi wa KEMSA ulikuwa na njama ya kuvunja sheria za uagizaji bidhaa za afya za kudhibiti korona. Aidha, wamekosoa hatua ya KEMSA kutumia pesa zilizotengewa mpango wa afya kwa wote UHC kununua bidhaa za kudhibiti korona. Ilibainika kuwa KEMSA haikufanya uchunguzi wa soko na pia kukosa kutilia maanani bei nafuu zilizowasilishwa na kampuni tofauti kabla ya kutoa zabuni. Aidha, kamati hiyo imesema kuwa kubuniwa kwa kamati ya kutathmini tenda ilikuwa ni kuwafunika watu macho tu, kwani bidhaa zilikuwa zimenunuliwa na kuhifadhiwa tayari. Maafisa wa KEMSA wamekosolewa kwa kutoa kandarasi kwa kampuni 16 ambazo hazikustahili. Ripoti hiyo inataka kampuni hizo zichunguzwe iwapo zilihusika njama hiyo na KEMSA. Sasa kamati hiyo imependekeza bidhaa zote za kudhibiti korona zilizoko katika maghala ya KEMSA ziuzwe badala ya kuharibikia humo. Vincent Oduor, NTV.